John, mkiwa na Manaki
Mhm.
Kabisa.
na pamoja na Wachira. Sasa tunataka kuongelelea juu ya hiyo thoguo. Thoguo walikuwa na gachigo, thoguo wawili, na hiyo thoguo walikuwa wanaendaga huko Mount Kenya kuthuya na gutafuta uki.
Eh. Kudhoya.
Sasa ile uki unaitagwo honey.
Mm.
Sasa walikuwa wanaenda huku na juu ya gachigo wanaendaga tu kila siku, wakipata uki wanakuja wanauza, lakini wanakuwaga ni watu tu, acha tuseme walikuwa na gachigo, na moja alikuwa aniko ya Wachira na ingine hiyo
Ehe.
Alikuwa niko yangu.
ndiye, na ile gachigo inaonekana kama hiyo gachigo waligwatio ni thoguo.
Ehe. Eh.
Ile thoguo si mnamjua?
Eh, tunamjua.
Ile thoguo.
Ile thoguo wana huku
Eh.
Ile thoguo alihama ile thoguo.
tunaonyesha na kido ile ndiye hiyo gachigo inakuwa kama unajua, hata hiyo thoguo wanahitukagira, unajua wakina thoguo ni na huko bande hiyo, ukienda Mount Kenya kwa thoguo ni na huku
Eh.
Mwisho hii.
Mwicwiri walikuwa wanabitira huko, ndiye thoguo ndio aliwagwatia gachigo.
Mucwiri ya Narumoro.
Mhm.
Sasa walikuwa wakienda huko kutafuta uki, na ile uki unajua kuna kuwaga na uki ya tunyamu mingi,
Eh.
Ya Njuki.
lakini ile kuna hiyo ya tunyamu ile inaitwa njuki, na ndio hiyo na Githwaili inaitwa inzi, ndio
Kuna ya Jole. Eh, na kuna ingine inaitwa Jole. Eh.
Ama ile ya Githoa.
hiyo. Ehe, ndiye sasa hii thoguo walikuwa wakienda huko kila siku kutafuta kila kitu.
Eh.
Sasa siku moja ndio walienda, walikuwa wamechoka, wamefikia tafu, wamehota na wamenyota sana, na pamoja na kuchomwa na jue
Walikuwa wamehota nini?
tumbo.
Oh. Si wangekula ugali gime, si wangekula ugali gime.
Hawa walikuwa matiarite kindu, walikuwa hawajakula hata ngimi ama nini.
Kama sisi.
Ndiye sasa ile thoguo siku moja wakiwa huko katikati ya msitu githaka-inĩ, ndio waliangalia kindu huko ndani, wakaona hiyo kindu imekaa kama ndege, na ilikuwa imekaa kwa muda mrefu.
Ndege kanyoni ama ndege ya kubeba watu.
Ndege ile ndege ndiye hiyo ya kubeba watu.
Mhm. Mm.
Sasa unajua ilikuwa huko kwa msitu katikati, na kulikuwa kumekaa kama usiku wa manuna, juu kulikuwa na giza
Kwa msitu. Ilikuwa na dereva. Ilikuwa na dereva.
Eh.
huko ndani. Ndiye sasa ile dereva alikuwa amekaa, alikuwa madehe.
Mahairi.
Madeni mifupa.
Madehe ni mifupe, ndio hiyo mifupe.
Oh.
Sasa alikuwa tu madehe tufu amekalia, alikuwa amekalia ndiye
No, mahindi.
Madee sio mahairi.
hapana, ni mafupe. Sasa hapana, alikuwa sasa ameodhea huko, amepitigara madehe, hakuna nyami.
Nifikiria alikuwa amepewa kitu.
Hakuna nyami.
Kama hii.
Nyami ilikuwa imeisha yote ndiye.
Hata
Sasa wakaenda wakaangalia, wakazunguka ndege, wakazunguka, lakini ile madehe ilikuwa ile madehe ilikuwa
Na mukuli gime.
Mhm.
imeshikilia kagatwiti kamodo, sijui ni kamodo ama ni ka paper bag ama
Ehe.
Suitcase.
ka suitcase, kitu kama hiyo.
Ehe.
Hiyo madehe ilikuwa inashikilia.
Ehe.
Sasa wakazunguka, wakafungua mlango pole pole, wakachukua ile ka suitcase ile kadogo, angalia thĩiniĩ makiona kama ile kakitu kamafuko.
Kamfuko.
Mm.
Alikuwa ule mudehe, alikuwa ni mudehe ama ni mudhungu?
Mohede.
Mm.
Mudehe ama ni muguthu?
Ni muguthu.
Ndiye wakachukua ile wakaangalia ndani, marora thĩiniĩ makiona nĩ manihoda
Alikuwa na pesa. Mdogo anakuwa na pesa.
Ehe.
na nĩ gakũmbaũ kaingĩ peo.
Yo.
Kadora.
Ĩni gakũmbaũ kaingĩ peo, hapana, manihoda cia gũkũ.
Mm. Cia Kenya.
Ndiye ilikuwa ni matino ya tiri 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 tiri.
Tiri tiri tiri.
Sasa mĩitũ ikaangalia, kumbe ilikuwa tiri milioni ngapi?
Tano.
Tane.
Ehe.
Sasa mĩitũ kweli tiri milioni ngapi?
8 ama 5.
Tano.
Tane.
Imeshikiliwa na mafupa.
Ndiye mĩitũ ĩgachukua manihoda ndiye ni ngiri.
Tiri ni muti, tiri ni muti, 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 muti.
Sasa mĩitũ ĩgachukua manihoda na ikaelezana hii manihoda ni yetu na hakuna kueleza hata mundu.
Mhm.
Lakini ile mĩitũ juu ya kuwa na gachigo ilikuwa ya ibeko.
Mm.
Ibeko ni kobe.
Ibeko ni machozi ya nugu.
Ni kobe.
Eh.
Sasa mĩitũ ikaenda ikagayana gakũmbaũ, ikarudi nyumbani, ikaanza kuenjoy huko.
Mhm.
Na kunywa na nini. Badala ya mwezi moji, mwitu moja ulikuwa na gachigo baya sana.
Mm. Eh, gashi.
Na hiyo gachigo hata sijaona dunia hii kweli. Hata ndio nasema hata ndio nasema hiyo gachigo lazima iwe ni ya thoguo.
Ni kama hii ya huyu.
Lakini hiyo ilikuwa na gachigo hiyo bae, ilikuwa ni aniko ya Wachira.
Eh.
Sasa
Ile gacigo.
Eh.
sasa
Mhm.
wakasema namna hivi, badala ya mwezi majima
Mm.
Mhm.
Amukule ngime.
hiyo mwitu moji ukajifanya ati yeye ni mjuaji, lakini ni gachigo tu inaogoza.
Mhm.
Ah.
Akasema wacha sasa aende kwa chef, aeleze chef namna gani walipata ndege, hata sema kakubao
Chef.
Mm.
namna gani walipata ndege ikiwa na madehe ndani.
Chef wa ugali.
Chef ni chief.
Chef wa ugali.
Chef, ni chief.
Oh. Mhm.
Sasa thoguo akaenda na gachigo, hapana, ni chief.
Nilikuwa nasikia ni chef wa kupika ugali.
Thoguo na gachigo yake akaenda Muchinga, kaeleza chef, sasa mimi nasema vita nyamaza mara tena juu mimi nilipata kila kitu huko Mount Kenya.
Mhm. Eh.
Akaulizwa, sasa ulipata kila kitu ni nini?
Mhm.
Tulienda huko tukiwa na thoguo mwingine,
Mwingine.
tukiwa wawili, tulikuwa tunaenda kuangalia uki.
Mhm. Ehe. Eh.
Sasa badala ya kuangalia uki wa njuki,
Wa Njuki.
Mm.
ile inzi inatoaga uki, tukaangalia kila kitu huko inakaa kama kichuma. Tukaona kweli tukiangalia mzuri na kuondoa majani na nyasi na kila kitu, juu kulikuwa giza kama usiku wa manuna, tukaona kweli ni ndege. Ile ndege ndani kulikuwa na madehe, na hiyo madehe
Mhm. Mhm.
tuliona kama ni modo, aidha alikuwa mgotho ama mudehe, hatukujua, lakini ni modo.
Mhm.
Lakini hiyo ndege tulikuwa tunaiacha wapi? Hapo tuna hiyo madehe yake.
Hapo. Mhm.
Chef, unajua chef naye hiyo kisa ilikuwa inajulikana bereni na ilikuwa inapigwa malipompo.
Ehe.
Walikuwa wamepiga malipompo.
Malipompo ni ripoti.
Ndiye.
Ehe.
Sasa chef alikuwa na hiyo malipompo.
Mhm.
Lakini ilikuwa muda mrefu kama miaka 2 ilikuwa imeisha. Hiyo mgodho, hiyo ndege ilitafutwa ikakosa, ikaachanwa naye.
Mm. Mhm.
Sasa chefu akajua hata kunalikuwa na malipompo, kulikuwa na maneoda ndani.
Malipo.
Malipompo ni ripoti.
Mm.
Ripoti.
Kulikuwa na maneoda ndani.
Milioni 10.
Tane. Sasa chefu akaambia mwito hiyo, ita hiyo mwingine ndio tutaenda huko kuangalia kila kitu.
Mhm. Mhm.
Sasa wakachikana na Meito na chefu na Tuhuti.
Mm.
Chefu anaita Tuhuti.
Mhm.
Ripoti ni polisi.
Ndiye wanaenda.
No.
Oh, wewe ndio nitohotire.
Ndiye Tuhuti na chefu na Meito wakaenda wakaonyesha kila kitu.
Chef nitohotire.
Basi sasa wakaenda wakaangalia kila ndege na nini na madehe yake, wakaongea.
Mhm.
Kutoka hapo Meito ikaambio ile kila kindu mulipata hapa manehoda mutarete.
Mhm. Mutalete.
Oh, sijui hatukupata, mutasema, wakaekwa ndani.
Mutathema. Mhm.
Sasa huko ni kwenda kuhihinywo juu ya gachigo, wakasema kweli tuko naye, tuko na manehoda.
Mm. Eh.
Wakapatikana wako na gacigo.
Ndiye kila mundu alikuwa hagutumia mbeca mingi kama 500,000 tu, hiyo ingine wako naye tu.
Mm. Au. Mhm.
Sasa waka yote igachukuliwa na Tuhuti na chefu na Meito ikawekwo ihugu ndio iliende kuendelea kumemerekia na huko sijui tulipata manihoja tulitujwo na Tuhuti.
Mhm.
Lakini mimi kuangalia hiyo kila kitu na nikifikiria hiyo Meito ilikuwa na gachigo baya sana.
Mhm.
Juu ya gachigo ndio walikwenda kueleza chefu. Haja gani yeye kueleza chefu?
Eh. Eh.
Hii huko ni cell.
Ihugu ni fero.
Mm.
Ndiye sasa igakaa ihugu Meito, igakaa ihugu. Basi baadaye sijui walielezwa aje ni Tuhuti, mugitoka muthieleze kila kindu.
Hakuna kuongea
Tokeni. Na gachigo yao wakaenda tu wakarudia machozi yao ya nugu na kwenda kutafuta uki mara tena.
bila pesa ya nugu
Kweli hawezi pata mara ingine.
hawezi pata tena.
Hawezi pata mara ingine, manehoda ingine juu ya ujinga na gachigo.
So ambia huyu, ambie anko yake.
Sasa utatafuta hiyo aniko yako.
Na alitoa wapi gacigo na sio mtu wa gacigo?
Lazima akuwe na gachigo juu ya hiyo machozi ya nugu alikuwa akikunywa, hiyo ndio ilimfanya akuwe na gachigo. Na shauri hiyo tutakwenda kutafuta yeye na Rumore, sijui fande gani, tutatueleza tu.
Unajua naweza tafuta aniko yangu nimwambie ako na gacigo aniachie kirume.
Ndiye pole Musa. Sasa kukaenda namna hivyo. Na meito we usijali.
Na akiniachia kirume. Kirume.
Sasa we hautasema kama ulikuwako. We ukinionyesha tauliza tu. Lakini mimi nafikiri hata hiyo meito sijui kama ladha iko moyo ama ilikuve juu ya hiyo gachigo.
Kama ilikuwa na gicigo hawezi kuwa.
Haya ilikuwa sasa mambo ilikuwa namna hivyo, na sasa tutakwenda na Rumore kutafuta hiyo meito.